Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amejibu vikali kauli za Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye hivi karibuni alisikika akimdhihaki kwa kusema mke wake amekuwa akimshughulikia vibaya sana na kwamba bado anajitibu kutokana na kujeruhiwa mdomoni na mkewe huyo ambaye amemzidi umri Macron kwa karibu miaka 25. Trump ambaye alitoa kauli hiyo wakati akiikosoa Ufaransa kwa kukataa kujiunga na mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Akizungumza akiwa katika ziara rasmi nchini Korea Kusini, Macron ambaye video yake yenye utata ilisambaa mwaka 2025 ikionyesha utata kati yake na mkewe wakiwa ndani ya ndege ya rais, ikidaiwa alipigwa na mkewe, madai ambayo aliyakanusha. Amesema kauli hizo za Trump hazina heshima wala kiwango cha adabu anachopaswa kuwa nacho kiongozi wa taifa. Vijembe hivi vimekuja wakati Ufaransa ikiwa imekataa kuunga mkono kikamilifu operesheni za kijeshi za Marekani na Israeli, ambapo pamoja na msimamo huo Ufaransa ilipeleka baadhi ya vikosi kulinda washirika wake katika Ghuba ya Uajemi, msimamo ambao umefanana na nchi nyingine za Ulaya kama Hispania na Italia.